1F. Tongues part 1F. Sasa imeshafika kamili we. Tongues part 1F. Tuliangalia, tulisema neno tongues, neno LUGHA, LUGHA, tongues, LUGHA, tongues. Mara ya kwanza ili neno kutajwa tulikuwa tunaliangalia kwenye Genesis chapter 11 verse 1 mpaka verse 9. Neno tongues. Neno tongues. Mara ya kwanza tunaweza, wacha tufike pale. Wacha tuende kwenye Biblia zetu tena. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaombeanga mama? Eh? Unamwombeanga mama? Eh? Wangapi wanamwombeanga? Kama utanganyi. Muombe mama, eh? Si ndio? Na Mungu anamuinua sana, si ndio?
Hallelujah.
Yeah. Tumuombee mama na pia tunamwombea kwamba mama atakuwa mfanyabiashara mkubwa, si ndio? Si ndio? Ama mtaki akuwe mfanyabiashara. Unajua mfanyabiashara ataandika watu wa kufanya kazi na yeye ahudumia watakatifu, si ndio? Si ndio? So unamwombea huduma yake, pia unamwombea awe mfanyabiashara mkubwa. Sema mama atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Sema tena. Sema tena. Sema kwa sauti kidogo bwana. Sema mara nyingine. Sema mara ya mwisho. So tusomee Mwanzo 11:1. Na Sister Rebecca, tufungulie Biblia King James ile ya study. Utakuwa unatusaidia kwa haraka kidogo. Tusome kidogo tu hapo.
Sema Mwanzo 11:1. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Sasa neno King James imetumia language. Ni kweli? Language. Language ndio lugha, si ndio? Kuna kitu nimeona mahali tutawaonyesha language. Neno la Kiebrania language ni neno gani? Si muliandika? Ni neno? Mimi sitaki kulisoma. Uwe na kipaza sauti pale. Soma kwa sauti hilo neno. Neno la Kiebrania, neno language. Eh? Safa. S A B H A H, Safa. Na neno usemi ametumia neno speech. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Neno speech ni neno la Kiebrania taba. D for dog, A, B for boy, A R, daba. Linamaanisha mtindo, mtindo wa mawasiliano. Linamaanisha mtindo. Hiyo mic kama inasumbua ina interrupt tu, apewe nyingine. Haleluya. Hebu Matthew tutengeneze hizi vitu. Tengeneza hivi. Hebu naona hii kama itafanya.
Jesus.
Ni neno taba likimaanisha mtindo wa kufanya nini? Mtindo wa mawasiliano. Usiakishe hiyo, ukiakisha hiyo nafikiri inaenda. Hii inaanza kusumbukana hapa. Ni mtindo wa mawasiliano. Narudia. Neno safa ndio language. King James ametumia lugha gani? Ndio Kiswahili ni lugha, si ndio? Lugha. Alafu nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi. So neno usemi ndio neno speech. Si kama tunaelewa? Speech. Usemi, speech.
Language, lugha. Ona, nataka uone kitu. Narudia, nataka kuna kitu nataka ukiona. Lugha ndio language, si ndio? Alafu usemi ndio speech. Sawa? Speech. So speech ni mtindo wa mawasiliano. Ni mtindo wa mawasiliano. Kama imekataa wenda tukae. Tukae, nataka tujifunze. Ni mtindo wa mawasiliano. So, hebu tuangalie mstari wa 7. Tuangalie mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Kuna kitu kimewachwa. Haya. Kuna kitu hakipo hapa. Hebu tusome King James mstari wa 7.
Go to, let us go down.
Aya, go to, let us go down.
And there confound their language.
Sasa hapa kuna neno language. Ni kweli? So hapa kwa Kiswahili ametumia neno gani? Be in your Bible please. Kwa Kiswahili ametumia neno gani? Ha?
Usemi.
Ametumia usemi. King James so usemi, huyu ametumia usemi na huyu ametumia language. Huoni siasingiani? Kulingana, ukianza kuangalia maana ya language na maana ya speech, maana speech ndio usemi, si ndio? Ukiangalia hizi maana huoni kabisa sitaingiana. Haya, endelea language alafu that. Endelea.
That they may not understand one another's speech.
Sasa huyu ametumia language na baada ametumia speech. Imekaa sawa? Si ndio? Ametumia language na speech. Na kwa Kiswahili ziko zote mbili.
Ya, ametumia usemi na maneno.
Usemi na kwa Kiswahili.
Maneno.
Kwa Kiswahili ni wasisikilizane
Kuna usemi. Maneno.
maneno wao kwa wao. Ndio hilo sasa. Wasisikizane maneno wao kwa wao.
So maneno ndio language,
Ndio speech.
Maneno ndio speech. Maneno ndio speech.
Na usemi.
Sasa ndio unaona kuna kitu kimekosea, kuna kitu kinakosea maana.
Usemi ni language. Na maneno ni
Maneno ndio language ni lugha.
Hapa kwa Kiswahili ametumia maneno na usemi. Ukienda huko speech sasa ni gani hapo? That is it.
Speech, yani, okay, neno ya kwanza kwa Kizungu ametumia language.
Yes.
Ya kwanza kwa Kiswahili usemi. So inamaanisha language ndio usemi. Alafu ya pili ndio Alafu ya pili ni maneno.
Speech.
So inamaanisha hiyo speech ndio maneno.
So mstari wa 7. Neno usemi. Neno language.
Language.
Na neno maneno
Speech.
Na verse 1.
Maana hizi ya nataka tuangalie wote, maana huu mstari wa 7 kuna vile ambavyo
Those are the things. Na verse imeinterchangewa.
kuna kitu hapo, kwa sababu nataka kuona kitu tutaona mbele. Hebu sikia namba 7 kwa Kiswahili. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao. Usemi wao. Usemi ni means of communication, si ndio?
Yes.
Tuko pamoja? Hebu niwaulize, lugha ya Kiswahili na ile means ya kutusababisha tukae pamoja ni kani kinachafuliwa? Haya, unaweza ukachafua Kiswahili yaani unataka tujue lugha nyingine nje ya Kiswahili kwa siku moja. So means of our communication, ule ufahamu wetu wa sisi kukaa pamoja ndio utaharibiwa, alafu hatutakaa pamoja maana hatuna ufahamu mmoja, tutatawanyika. Haleluya. Sasa sio lugha inachafuliwa. That means that speech, that means of communication ndio inachafuliwa.
Tutabaki kuongea lugha moja, lakini that means of communication ikichafuliwa inamaanisha kila mtu ata understand tofauti. Inamaanisha tutakaa pamoja. Joshua, si kama unaona kitu. Sasa hebu sikia. Turudi kwa King James. Sasa ona Kiswahili ametangulia na usemi. Tuko pamoja? Kiswahili imetangulia na asumnisaidie.
Usemi. Usemi.
Si ni kweli? Alafu amemalizia na mane language.
Language.
Tuko pamoja kweli? Unajua kuna kitu hapa nimekiona kiko very tricky. Kiswahili ametangulia na usemi akamalizia na lugha. Si ndio? 1:1 hiyo 12 11:1 lugha akamalizia na usemi, si ndio?
Usemi.
Alafu hii ya 7 ameanza na usemi akamalizia na lugha ambayo ni language. So ameanza na speech akamalizia na, si ni hivyo?
Language.
Sawa. Hello. Sasa hivyo ndio inafaa ikue. King James ameanza na language akamalizia na speech. So ya Kiswahili inaanza vizuri, speech and then language. Hello. Si kama tukifanya hii study, kuna siku moja nafikiri ni Sunday gani tulisoma, kuna kitu kuna ile ya inasema aina za lugha. Kiswahili imeweka vizuri, lakini King James kuna kitu iliongeza kind ni Kuna jina anaanza nalo alafu kind ndio aina, si ndio? Kuna kitu ameongeza sisi wako wapi? Kuna kitu ameongeza, na nakumbuka nikiwaambia kwamba kwa King James aliongeza, lakini amelalisha kuonyesha kwamba ameongeza.
Unknown. Ilikuwa unknown tongue.
Na kwa Kiswahili ile unknown, si ndio? Unknown tongues ama unknown tongue. Kwa Kiswahili ametumia, hajaweka unknown, si ndio? Maana kwa Kiswahili ukiweka unknown itasomekaje?
Lugha isiyojulikana.
Lugha isiyojulikana. So King James ameandika ilikuwa 1 Corinthians chapter 14.
Anasema to another discerning of spirit, to another diverse kinds tongues.
Kwenye Kuna mahali pa unknown tongues.
Ilikuwa verse
Ni verse 2.
haina
Yeah. Hebu soma 14:2. Tuharakishe kidogo bana, muda unanikimbisha.
Nasema, maana yeye anenaye kwa lugha aseme
Maana yeye anenaye kwa Aya, soma King James.
kwa lugha.
For he that speaketh in unknown tongue.
Unknown, tunaona yeye ameongeza unknown. Tuko pamoja. So yeye kuweka unknown amekuonyesha aliongeza, si ndio? So yeye kuweka unknown kwa muktadha hajakosea, kwa sababu shida, yani kila anajaribu kufanya ni kama anataka kujaribu kukupa ufafanuzi wa hiyo lugha. Anataka kuonyesha ni lugha isiyojulikana kwenye ufahamu wa mtu. Wakati mtu anaongea, mtu mwingine hawezi jua, yani hawezi elewa ni nini anaongea. Haleluya. Ndio anajaribu kutumia neno unknown, lakini Kiswahili haijatumia unknown, si ndio? Sasa tukija hapa Mwanzo 7, Mwanzo 11:7 inafai ona, inafai haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi. That means of communication. Hallelujah. Kinachochafuliwa ni that means, kila ambacho kinafanya mche pamoja. Hebu niwaulize, lugha inaweza fanya mkuja pamoja? Leo hii si tumechanganyikana, si ndio? Unajua kama lugha itafanya tuwe pamoja, si hapa huwa naona kuna Mkamba, kuna Meru, kuna Mjaluo, kuna hizi kabila, si ndio? Sasa kama lugha inatufanya tukuja pamoja, na maanisha tunafaa tukuja mahali, yani unaenda mahali kwa sababu ya hiyo lugha. Lakini kinachofanya tukuje pamoja ni namna ambavyo tunafahamu. Narudia, Hatuwezi tukatembea njia moja kama hatuna ufahamu mmoja. Kama mimi nitafahamu hivi na huyu anafahamu hivi, basi kila mtu achukue njia yake. Wewe fanya unaonacho vyema, mimi nifanye kile nitafanya. So tuko na ona, nisikizeni vizuri. Serikali ina lugha moja, kweli si kweli? Aya, saa hii kwa UDA kuna mkwarusano. Huu mkwarusano utakuja hata Western. Walio kwenye UDA, wale wa Western wanaenda kukwarusana mbaya sana, mbaya sana. Sasa ona serikali na ona wale wako in UDA kwa serikali wanafaa wanaenda so lugha yao ni moja, lakini that means so, yani ule ufahamu wao, mwingine atafika mahali anaanza kufahamu tofauti. Mwingine anasema hapana, haikutakana iwe hivi. Mwingine anasema hapana, ilikuwa fulani asimame. So inamaanisha lugha ni moja, lakini wameanza kufahamu, kila mtu anaanza kuinuka ufahamu mwingine mpya. Haleluya. Kila mtu anaanza kuwa na ufahamu wake. So wanaanza kutawanyika. Huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi, huyu anasema hapana, haitakani kuwa hivi. So wote tunaweza ongea lugha ya Kiswahili, tunaweza ongea Kijaluo hapa sisi wote. Lakini kama hatuna ufahamu mmoja, hatuna usemi mmoja, inamaanisha kila wote ni Jaluo, lakini kila mtu atakuwa kwa kivyake. Familia inaweza, si familia inaongea lugha moja, si ndio? Niwaulize, mwenzenu wa familia ameenda kulelewa kwa Wakisii, akajua Kikisii, akasahau lugha yenu, akija kukaa kwenu mtamtenga, mtamuona si wenu, kwa sababu tu ameacha lugha yenu ya Luhya hiyo, anaanza kuongea Kikisii. Sasa hii hawa na Ukisii wako aende, itawezekana kweli? So kama atakuja anaongea Kikisii, lakini tunafahamiana kwa kitu kimoja. Kuna watu la kama Dekila wenye yuko sahii ameanza kufahamu, anaanza kuelewa lugha ya Kiarabu, maana hawa hawajui Kisungu. Ni communication za mikono na wakikufundisha wewe waanza kuelewa lugha yao, maana waelewi Kisungu. Si mtu utaenda naye kwa Kisungu ati mnasumbuana tu, lakini kwa sababu wanaelewana kwa ufahamu, kwa kila ni utafanya hivi, mtoto anatii, anakubaliana na wao, anakaa huko. Lakini asipokubaliana na wao hatatoka huko kwa sababu haelewi lugha yao. Atatoka huko kwa sababu that means of communication, kila kinaweza fanya wakae pamoja kwenye mahusiano kimeondoka, kimechafuliwa. So itabidi wamwambie hatutukutaki, si ndio? Tuko pamoja. Sasa kwenye mstari wa 7 kuna neno usemi ambaye ni tapaa, mtindo wa mawasiliano. Mtindo wa mawasiliano. Hilo neno kwa mstari wa 7 tapaa ni mtindo wa mawasiliano. Alafu kuna sasa ona kwa King James inafaa itangulia language, nini itangulia speech, alafu ikuje language. Language itokee hapa nyuma. Sister Rebecca anasema inafaa ianze na speech. Ukitaka kujua chenye nasema, Matthew, ona Sister Rebecca, enda kwa King James ya study. Enda kwa number 7. Nimetumia language. Nataka muone kwenye shida iko. Nimetumia language. Ya kwanza ni lugha gani kwa Kiebrania? Ya kwanza ni sa, ya pili mmeona tofauti? Mmeona tofauti? Hapo ndio kwenye kuna shida. Si sote ametumia safari, si ndio? Usemi na speech zote ametumia safari. Sasa unaona hapo, huoni kama unaweza kanganyika? Unaweza. Ndio sababu sasa tunaangalia kwenye muktadha. Maana kulingana vile ametumia haya maneno yote ameyapa maana moja. Lakini tukirudi kwa mstari wa kwanza ametofautisha maana, si ndio? Kuna tapa na safari, si ndio? Haleluya. Haleluya.
Kuna kitu naona by the means of communication ndio ya matter.
Yeah.
Maana mfano ukienda kwetu kabila ya kwetu sasa kwa Meru.
Mpe kipaza sauti.
Tunaweza ongea wote wa Meru, lakini ikikuja, tunaweza kuwa tunaongea wote lugha ya Kimeru, lakini ikikuja how we are living, each and every people kuna namna ambavyo wana interact.
Yeah.
Mfano ukienda kwa Imenti na Tigania na Igembe, even when it comes to initiations, initiation ni circumcision. Wakati ule si the same. So kuna namna ambavyo sisi tunaingiana kivyetu na wao kivyao. Niseme mfano mwingine, lugha yote ya Kiswahili tunasoma maandiko kwa lugha ya Kiswahili wote, wahubiri wote, lakini inapokuja ufahamu hatufahamu the same, lakini lugha ni the same,
Na ndio sababu tunabaki na Biblia moja, lakini kila mtu hatuwezi kaa pamoja kwa sababu ya ufahamu.
kuna ufahamu tofauti.
Haya, kuna neno anasema wasisikilizane, si ndio? Genesis chapter 11 verse 7. Kuna neno wasisikilizane. King James ametumia neno gani? Understand. Neno understand ni neno la Kiebrania shama. Manake wasisikilizane. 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 Ni kusema wasielewane. Ni kama kusema wasielewane. Ni kama kusema wasielewane. Haya, before niendelee, nilikuja nikasema kumbuka kwamba maandiko ya Agano la Kale yanaitwa siri. Tulisema hivyo. Maandiko ya Agano la Kale yanaitwa siri. Tunaita hivyo kwa sababu yamebeba fact. Yamebeba facts ambazo zinahitajika kuelezewa. Huwezi chukua maneno kule kwa Agano la Kale alafu yapepe hivyo. Huwezi tuenda kuyachukua maneno huko kwa Agano la Kale hayo maneno uyapepe hivyo pasipo kuyaelezea. Utafurukika. Utafurukika. Tusome Waefeso 3:1 mpaka 5. Tukimbie hapo kwa haraka please. Waefeso 3:1 mpaka 5. Ona, wale mko hapa. Ona dada, tunajifunza kuhusu tongues, ndimi. To speak in tongues. Hicho ndio nini? Unasikia watu wananena kwa ndimi, ndio nini hasa, si ndio? Maana watu wengi, kuna makanisa yanapinga kunena kwa lugha. Lakini Yesu anazungumzia wale ambao ni believers, ishara hizi zitawafuata, zitaambatana na wao. Watatoa pepo na pia watanena kwa lugha mpya. Hicho ndio kilifanyika wakati wa Pentekoste. Hicho ndio Paul anafundisha in 1 Corinthians chapter 12 ukuje mpaka chapter 14. Anafundisha kuhusu tongues. So tunajifunza hapa tongues. Hallelujah. Kanisa wasipofundishwa vizuri tongues hawatanufaika, hawatanena tongues. Watakuwa na paki hivyo. So hapo ndio tuko. Inasemaje Waefeso
Waefeso 3:1 Kwa sababu hiyo, mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu.
mpaka 5? Kwa sababu hiyo mimi Paulo
Namba 3, ya kwamba kwa kufunuliwa
Kwa kufunuliwa nalijulishwa Ona, nalijulishwa nini?
nalijulishwa siri hiyo. Siri.
Siri hiyo. Nalijulishwa siri hiyo.
Kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Namba 4, kwa hayo myasomapo.
Maneno kani? Yale ya Paul. Yaani ona, Paul anamaanisha baada ya kupokea ufunuo, baada ya kusoma maneno maandiko ya Agano la Kale, akaelewa maana, akawaandikia. Tuko pamoja? Sasa ona, Paulo anamaanisha baada ya kufafanua hiyo siri, sasa anaita kwamba ni ufunuo. Mwanzo ni siri, ikishawekwa wazi manake imefunuliwa. Endelea.
Kwa hayo myasomapo Mtaweza kuutambua ufahamu wangu
Kuutambua ufahamu wangu.
katika siri yake Kristo.
Katika siri yake Kristo.
Number 5. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu.
Siri hiyo hawakufanya nini?
Hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho.
So inamaanisha watu wa Agano la Kale waliishi katika siri. Haleluya. Kwao ilikuwa ni siri kwenye their minds. Lakini Yesu ameiweka hiyo siri wazi, akaifundisha kwa mitume wake. Sasa Agano la Kale liko wazi, linatambulika sasa kwetu. Haleluya. Sio siri kwetu tena. Tuna ufahamu wa Agano la Kale, tuko pamoja. Sasa sikia, Paulo baada ya kufafanua yale maandiko ya Agano la Kale, sasa anayaita ni ufunuo. Baada ya kufafanua, sasa inakuwa ni ufunuo. Maandiko ya Agano la Kale ni siri ambayo inaelezewa na nyaraka. Maandiko ya Agano la Kale ni siri ambayo wakati unaenda kwa nyaraka, nyaraka zinafunua. Roma mpaka Ufunuo wa Yohana ni nyaraka zinafunua yale maandiko ya Agano la Kale, yanakuwa wazi. Najua kwa watu wengi leo Agano la Kale bado imebaki ni siri kwao. Wananyofoa maneno humo ndani. Maandiko ya Agano la Kale ni siri ambayo inaelezewa na nyaraka. Ni vitu ambavyo havijawekwa wazi. Kwenye Agano la Kale vitu havijawekwa wazi, bado vimekaa vimefungwa, vinahitaji uvifunue. Haleluya. Haleluya. Hebu niwaulize, mtu akikwambia kuna siri, ni kitu ambacho kiko ama kiko? Kiko, lakini hakiko wazi, si ndio? Kinahitaji kuwekwa wazi. Kisipowekwa wazi kinabaki siri. Ndio kwa watu wengi Agano la Kale bado ni siri. Tuko pamoja? Haleluya. So vinahitaji maelezo. Na usipofanya hivyo utakosa point za msingi katika hayo maneno ya maandiko ya Agano la Kale. Usipofanya hivyo utakosa vitu vya msingi. Agano la Kale si la kujijustify. Unaenda kusoma Agano la Kale unajitia nguvu. Unaanza kujitia nguvu kwa sababu vitu vinakaa wasiwasi. Unajua kusoma Agano la Kale inaonekana kama ni kitu kiko wazi, lakini yale maneno yamebeba siri kubwa mno. Hiyo siri isipofunuliwa utaabudu sanamu. Haleluya. Nyinyi mnafikiri ibada ya sanamu ilianzia wapi? Haikutoka hewani. Ibada ya sanamu ilianzia Genesis, Agano la Kale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu watu wengi unaona, usipoenda Genesis uone ibada ya sanamu. Ndio sababu watu wanafikiria ibada ya sanamu ni kuvaa bangili, zile makorokoro unavaa kwenye mwili, matunguli. Wanafikiria ibada ya sanamu ni vitu vimechongwa vimewekwa mbele, sasa wanafanya ibada. Unajua naweza chonga mchongo na niweke kwa nyumba yangu na sifanye ibada na huo mchongo. Nikienda kutengeneza, kwanza wazungu wanapenda hizo michongo. Nikienda kutengeneza mchongo wangu vizuri, maridadi, nimeuweka hapo kwa nyumba, umekaa hapo. Wengine wakija wanasema hapa huyu anaabudu sanamu. Lakini je, ni nini kinabadilika kwenye moyo wangu, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So michongo sio ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni fundisho. Linaanza ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza ukaabudu sanamu bila kujua. So kimsingi Genesis chapter, enda Genesis chapter 11 verse 9. Genesis chapter 11 verse 9.
Mstari wa 9. Nasema kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Wangapi wako na Biblia Kiswahili? Ya Kiswahili. Nataka kusome taratibu, mniambie inasema nini. Soma pole pole.
Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hii nataka tusikize wote tafadhali.
Sister nani? Mark, Jacqueline, Jackie. Tuko pamoja? Hivi karibuni nataka kuanza kukaa hapa mbele sasa. Hivi viti za mbele. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli. Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Nani alichafua lugha ya dunia yote? Sema kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Nani alichafua lugha ya dunia yote? Simesema Bwana. Sasa ndio toka Sister Rose. Nani alichafua lugha ya dunia yote? Baada ukitabaki tutaongea na wewe. Wakati nilikuwa ninasema Nancy nilisahau kusema wewe, nikasema nikaenda zaidi. Tutaongea nawe kidogo. Nani alichafua? Hapa inasema ni nani?
Bwana.
Haya, sasa ona. Tumesema maneno ya maandiko ya Agano la Kale yanahitaji kufanya nini?
Kuelezewa.
Kuelezewa, maana ni siri, si ndio? Sasa ona shida tunakuanga nayo ni hii. Nani kachafua? Bwana. Watu wa Mungu. Nyinyi mnacheza na Mungu nyinyi. Bwana si mchezo wenu. Bwana ndio kila kitu. Ndiye analeta hii lugha. Ni moto ulao. Hachafui hiyo lugha zenu. So tunataka tuangalie. Biblia inasema ni Bwana alichafua, lakini je, ukifanya study ni Bwana kweli anachafua lugha za watu? Ndio question. Mungu unayemjua kwa asili yake alichafua. Sasa ndio tunaambahamba kwa Biblia, tunasoma vitabu vingi kwa Biblia kupata kujua Mungu tunayemwabudu ni Mungu yupi. Hello. Ni nani apendi watu wakae pamoja? Si ni shetani? Haleluya. Kila Mungu fanya, tutaona kama watu wanafanya kitu ambacho hakihusiani na Mungu, kila Mungu fanya ni yeye kukaa kando, anajiondoa kwa hilo, hakui ndani ya lile unalolifanya. Hata kama mko watu 10 mnafanya kitu ambacho si kwa, yani si hakimuhusishi Mungu. Kila Mungu hata kuwemo ndani. Sababu mtabaki nyinyi wenyewe. Na mkibaki nyinyi wenyewe bila msaada wa Mungu, inamaanisha usemi wenu utachafuka na kila mtu atakuwa na communicate tofauti, atafahamu vitu tofauti, hamtakaa pamoja. Haleluya. Tuendelee mbele. Sasa sikia. Inaonyesha kama ni Mungu aliyefanya nini? Aliyechafua lugha ya wanadamu. Tuangalie kile Paulo anasema kwa hii, tuone Paulo anafundisha nini kutokana na Genesis chapter 11 verse 9. Tuone Paulo anafundisha nini. Je, ni Mungu anayechafua lugha za wanadamu? Tuone Genesis chapter 11:9. Paulo anasema nini? Ambao tukisoma tutaelewa, maana tukisoma hivi tutaelewa vibaya. Tukisoma hivi vile iko imeandikwa hapa tutaelewa vibaya. 1 Corinthians chapter 11 verse 33. Andika kwenye kitabu chako 1 Corinthians chapter 14 verse 33. 1 Corinthians chapter 14 verse 33.
Chapter 14.
14:33. 1 Corinthians.
33 inasema,
Aya, sikizeni wote. Huyo ni Paulo ameenda kwa Agano la Kale alafu anakuja. Si tumesoma Paulo anasema alijulishwa hiyo siri. Maanake alipokea ufunuo, alielewa maana. Baada ya kufundishwa akaelewa Agano la Kale maana yake ni nini. Na pia Roho Mtakatifu aliyekuwa amemkalia akimsaidia kuelewa na maandiko. Haleluya. So anafafanua Agano la Kale kwa usahihi. Soma anasemaje?
Nasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko.
Aya, namba 1, Mungu si nini?
Mungu wa machafuko.
Narudia tena, Mungu si Mungu wa nini?
Mungu wa machafuko. Bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
So Mungu si Mungu wa nini? Nyaraka zinatueleza Mungu si mwanzilishi wa machafuko. Mungu si mwanzilishi wa machafuko. Hivyo Genesis chapter 11 verse 9. Genesis chapter 11 verse 9. Nyaraka zimekataa. Zimekataa. Nyaraka zimekataana na Genesis chapter 11 verse 9. Je, ni nini kilitendeka katika Mwanzo 11 Mstari wa 9. What happened? Soma 7 mpaka 9. Rudi pale. Number 7 ya Genesis chapter 11 verse 7 mpaka 9.
Mstari wa 7. Haya, na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Number 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko.
Na mtu akisoma hivyo anasema pastor hata iko tu wazi. Ndio nakwambia Agano la Kale linaonekana liko wazi, lakini inahitaji nini? Hello. Ili kanisa tuwe tofauti. Ukifika kwa Agano la Kale don't panic. Si ndio? Ukienda kwa Agano la Kale ukiona ukasoma kitu kinaonekana ni Mungu alifanya, ukashangaa Mungu tena anafanyanga hivi. Don't panic. Kaa mtulivu. Kuwa na amani. Kitu cha kwanza muondoe Mungu katika mabaya, si ndio? Muondoe Mungu, maana Mungu si mwanzilishi wa mabaya. Narudia. Mwanadamu anaweza aka-create mabaya au mabaya yanaweza akakupata. Lakini kazi ya Mungu pale ni kukuokoa kutoka katika yale mabaya. Haleluya. Sikia. Sikia. Wakati wote mwanadamu anapitia changamoto, mnakosana kindoa, kikasi, mahusiano fulani, inaleta, yani imepelekea hata mnaweza uana. Mungu fanya hivi. Katika hayo naye mnayopitia, Mungu anakaa anaangalia haya yenye wanapitia, mimi naweza nikajitukuzaje katika haya. Mungu si mjinga. Unajua sisi kama wanadamu tukiona wengine wanakosana, wanapitia hali fulani, tunakaa pembeni tunasema leo mtajua mjui. Tunangojea kuona matokeo mabaya kwao, si ndio? Lakini Mungu wakati umeingia kwenye mabaya, Mungu anatafuta, anaangalia hapa naweza nikajitukuzaje ili huyu apate kujua ni mimi Mungu ambaye nimejitukuza. Sasa wakati mfano Mungu, acha tuchukue mfano, kuna ndugu hataki mambo ya Mungu na ameokoka. Ameenda mbali, hataki kumtumikia Mungu. Akakonjeka vibaya sana, akapelekwa ICU. Akaponea chubuchubu, akarudisha kitandani. Lakini bado hajakaa sawa sawa. Mungu anaangalia, naweza nikajitukuzaje? Mungu anaweza akajitukuza kupitia yale magonjwa ili kumtazamisha huyu mtu kujua kule anahitaji kuwa. Haina maana Mungu alileta magonjwa amfundishe, lakini Mungu atajitukuza ndani ya yale magonjwa, yeye kujionyesha yeye ni nani kwako. Haleluya. Atajitukuza katika hiyo hali. Ndio unaona bibi na bwana mfano kwa pamoja, bwana wamekosana na bibi na imeelekea waachane kabisa. Mmoja wao akajikuta kwamba aidha ameumia mahali, aidha ameangukiwa na kitu, ama ni mgonjwa kiasi kwamba amepelekwa hospitali. Sasa chukulia mke alikuwa anataka kuenda, amechoka, huyu mtu amenisinya. So anapigiwa simu, anaambiwa unajua mume wako yuko wapi? Hospitali na ako ICU. Kitu cha kwanza kitakuja, ona sasa Mungu anaanza kujitukuza sasa. Wakati mke atasikia that report, si ameokoka? Mfano, acha tuseme hata hajaokoka, acha tuseme ako tu pale. Kitu cha kwanza atahisi ni kama ni mwili wake umeumia. Atahisi kama ni yeye. So atahisi kumpenda, atahisi kukimbia huko. Wakati anaenda huko, anaangalia mume wake, anamhurumia. Huyu ni mume wangu. Hata anaanza kusema moyoni, hata kama amenikosea, si vizuri afe. Si vizuri afe. Sasa Mungu ameanza kufanya kazi tayari. Mlikuwa mmepanga mnataka kuachana. Lakini vile mke anamtumikia mume wake hospitali, mume wakati anapata fahamu anaangalia ni nani? Ni mke wangu. Alafu alikuwa amepanga waachane. Alafu anasema nilikuwa nimekusudia tuachane, lakini nimeona sana huyu mtu ananipenda sana.
Huo upendo na unafanya kitu ndani yake. Mungu anawahudumia katika kitu fulani. Atamhudumia mpaka apone. Wakati wanatoka hapo wameshikana mkono, wakirudi kwa nyumba wamesahau story ya kuachana tena, imeshaishia pale. So Mungu alitumia hiyo story kuondoa yale mawazo ya kusema mnataka kuachana. Sasa si ugonjwa ulitokea, Mungu nitatumia ipo opportunity hawa watu mpaka waishi pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu si mwanzilishi, lakini anaweza akajitukuza katika hali ambayo mtu anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanaweza anzisha kitu ambao hawajaokoka. Hicho kitu Mungu hayumo ndani. Lakini Mungu anaweza akatumia wakati wameanza wako pamoja, wanafika mahali wanataka kuachana, wao kila mtu anaongea lugha yake. Mungu anaweza akaingilia hapo ndani na akawaleta pamoja na wakapokea injili. Haleluya. Wakajua kuna Mungu. Watu 10 wakiwa pamoja, hata kama hawajaokoka, kuna mtu Mungu atamtumia ndani yake. Atasema mnajua nini? Unajua Mungu yuko. Mnajua kuna wakati Yusufu alikuwa amewekwa kwa shimo aenda awawe. Mnajua hivyo? Wakapanga sasa huyu tunaenda kuua. Kijana mmoja akapata ufunuo. Mungu si muuaji. Kila unataka kufanya kumwaga damu, hiki si sawa. Kila nitafanya, maana hawa ndugu zangu tumekusudia pamoja twenda tumuue, lakini mimi nimepata ufunuo hapa, Mungu haui. Sasa nitafanyaje? Mimi nitakimbia kisiri. Wakisubaa huko na mimi nitapitia hii njia. Nienda nimtoe shimoni. Aenda okolewe. Haleluya. Lazima kuna mtu, mfano majambazi wamekuteka nyara, hawana Mungu ndani yao. Mmoja anasema mnangojea nini? Toeni shingo mara moja hii mambo yaishe. Mmoja anawaambia a, huyu ndugu hata mnaona vile amenyenyekea, kama ni simu ametupa, pesa ametupatia, mimi sioni haja tumuue. Tungeacha aende. Kama ni kumsapa makofi kidogo na viboko vidogo tunaweza tukamfanyia, lakini tumwache afanye nini? Hai aende atafute tena. Haujaona Mungu bado. Hujaona Mungu bado. So utatoka hapo sema anakwambia waliniona wakaniokopa okopa. Hapana. Baba anafaa tukuzwe katika hilo. Haleluya. Baba katumia mtu pale, kawashawishi hawa jamaa wakaniachilia, ndio sababu niko hai leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. So nyaraka zinasema Mungu si Mungu wa nini? Wa machafuko. Hivyo tumefika wapi? Tumefika wapi? Aha. Sasa sikia mstari wa 7. Tumesoma 7 mpaka 9.
Bado.
So, endelea.
Namba 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Namba 9. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Sasa sikia kitu hapa. Sikia kitu hapa. Tumesema kwamba namba 7 anasema haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinawaleta pamoja ndio ule usemi ambao unapatikana ndani ya mioyo yao. Haleluya. Huo ufahamu unapatikana wapi? Ndani ya mioyo yao. Au ndani ya mioyo yao. So Huwezi ukachafua lugha leo, ama huwezi ukaharibu lugha ya watu leo ati kwa siku moja wawe wameacha hii lugha wanaongea lugha nyingine. Haiwezekani. Itateke muda mrefu, si ndio? Si ni kweli? Sasa kilichobatilika ndani ya hawa watu waliokuwa wanajenga mnara unaoitwa mnara wa Babeli, niite tu hivyo ndio nielewe kwa hiyo lugha. Kilichopatikana, yani kilichobatilika ulikuwa ni ufahamu wao, lakini sio lugha yao. Kilichobatilika ulikuwa ni ufahamu wao. Kitu ambacho kilipatilika miongoni, yani walipokuwa kwenye ufahamu mmoja, ufahamu ulipatilika. Ufahamu wao ndio ulipatilika. Sasa sikia. Tuangalie kwenye muktadha. Hebu tusome Genesis chapter 11 verse 1 mpaka 4.
Mwanzo 11 kuanzia 1.
Sasa ona. Nimesema ni nini kilipatilika ndani yao ya mioyo yao? Ufahamu. Tuko pamoja? Ufahamu ndio ulipatilika. Tunataka tuone kwenye muktadha unatuelezea nini. Anza moja. Tuende kwa Biblia zetu, kama kuna Biblia enda kwa Biblia tafadhali. Tunasomewa Genesis chapter 11 1 mpaka 4.
Inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja
Nchi yote ilikuwa na lugha moja
na usemi mmoja. Namba 2, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Namba 3, wakaambiana.
Ona, wakafanyaje?
Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto.
Wakaambiana.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
So number 1 walifanya nini?
Waliambiana.
Waliambiana, si ndio?
Yeah.
Haya, ona. Mkikutana na watu watatu, mwambiane kitu kwa lugha yenu. Kama kila mtu atakuwa na ufahamu tofauti, mtakiendelesha hicho kitu, itakuwa ngumu, si ndio? Hata kama tunaongea lugha yetu moja ya kisirisiri, lakini hapa kimekonga mwamba. Mimi hicho no, simo ndani. Number 4, wakasema haya.
Haya, na tujijengee mji
Oh, kama wanataka wajenge mji. Number 1 wamesikilizana, si ndio? So lugha haina shida. Lakini hapa wameelewana. Wameanza, wanafahamu kitu kimoja wote wakiwa pamoja. Wana ufahamu mmoja.
na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina.
Ona, wajifanyie nini?
Jina.
Jina. So hawataki jina la nani? Kutoka mwanzo, jina la nani ndio kusema? Jina la nani linaokoa? Wewe unafikiria jina la Yesu lilianzia New Testament? Lilianza mwanzo, si ndio? Lakini maana wajifanyie jina ambalo kwa njia nyingine hatutaki jina hili liokoalo, tunaweza tukajifanyia la kwetu. Endelea.
Ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
So ni nini kinafanya ona tujifanyie jina ili tusiweze kutawanyika usoni pa? Ni kitu gani kitafanya wasitawanyike usoni pa nchi yote? Means ule mtindo wa mawasiliano, ile usemi, kule kuelewana kwao kutasababisha wakae pamoja. Haleluya. Sasa sikia kitu. Na hata leo sijasonga mahali bwana. Yaani sijasonga hata kidogo bwana. Nani kuna kumekaje? So hii inaonyesha kulikuwa na shauku. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa na shauku mioyoni mwao. Kulikuwa na kitu ambacho walitaka kufanikisha. Namba 1, kulikuwa na shauku iliyowasukuma na kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wanataka wakifanikishe, au kulikuwa na jambo ambalo walitaka kulitimiza. Walikuwa na jambo ambalo walitaka kulitimiza. Haya, Narudi tena. Si tuko kanisani, Sister Mili? Watu watatu wachukuane leo. Kwanza anaanza mmoja kuwa na hilo wazo, si ndio? Si lugha. Kwanza atakuwa na wazo ndani yake ama ule ufahamu. Sasa huyu pastor mimi sioni kama anaongoza mkutano vizuri, sioni kabisa mambo yake kama no. Nitaenda kushirikisha fulani. Aenda amwambie. Sasa unajua wakati anakaa sema nikienda kwa fulani naona weak point yake anaweza niunga mkono. Nikienda kwa mwingine fulani, lakini Joshua vile anakaa karibu na anapenda pastor sana. Huyo hawezi. Kiangalia Matthew, ai Matthew sasa ndio supu mwenyewe. Sasa taangalia nani? Acha nichukue fulani na fulani. Sasa mnaenda mahali. Alafu unakalisha unawaambia mnajua nini? Mimi naona tususie hata mikutano. Tunaweza tukakaa, tukaenda tukafanya, hata tunaweza tumejua kuongoza ibada sasa. Kwani nyinyi mnafikia tuwezi anzisha ibada yetu? Tumwaje na tuchukue hata watu wengine hapo wale watakuwa wadhaifu wadhaifu watufuate tuende na wao. Kama fulani na fulani. So sasa wakati anaenda kuwasilisha hili wazo, elewa wako sirini. Sasa wanaweza sema tukiongea Kiswahili, wacha tuchukulie ni Waluhya. Tukiongea Kiswahili mtu Sister Karo yuko karibu atasikiliza na mnamjuanga. Napenda mambo ya ibada sana. Tuongee Kilugha asisikie. So mnaanza kuongea Kilugha, si ndio? Wakati mnapanga alafu mwingine anasema, ai, lakini sasa wewe unaona tutakuwa tumefanya vizuri kweli? Mwingine anamwambia, ai, hata mimi naona kama inakwama kwama. Ai, hapana, ungacha kufikiria kwanza. Sasa si unaona wanajaribu kuleta hoja fulani watimize, lakini wakielewana watafanikisha. Ufahamu wao ukitinga, wakikwaruzana, basi sasa wewe tunaona umeanza kuwa mbaya wewe. Hii mambo umefanya mimi hata nitaenda kumwambia, nitaelezea viongozi kanisani. Kwa hivyo ndio umeona wewe ni mjinga sana. Kwenda huko. Nyinyi hata hamuoni hamfunguki macho, bado ni vipofu nyinyi. Mimi hata hiyo kanisa hamtaniona, nimeendanga kabisa. So walikuwa sirini lakini wakafanya nini? Ni kama mfano niliwaambia mfano ile kitu mnaitwa mnasikia Limuruan sijui Limuruat. Hicho wako sirini. Niwaambie ukweli. Lengo la hawa jamaa si kuleta watu pamoja. Lengo lao ni kupinga siasa ya 2027. Lakini Mungu ameimulika hivi. Ndio sababu Mungu hayumo kwa hayo mambo yao. Wanaenda kutawanyika. Sasa kwa kutokuweko Mungu ndio sababu inasemekana Mungu akachafua usemi wao, kwa sababu hakuwemo ndani kuwafanikisha. Haleluya. Sasa kile wanapanga wakijaribu kumsimamisha our former president awe ndio msemaji wao, na niliwaambia kuna mene mene na tekeli ambapo huo hicho kitu hakitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu kuna mambo mengine yanaenda kusababisha. Kuna mambo mengine nataka kuleta kama lugha ya picha, sitaki kuzungumza direct. Kuna mambo mengine yanaenda kusababisha mfuasi, yani next wa fulani ama mtu wa karibu kwa fulani ama mdogo wa fulani hataingia kwa sababu ya kuingia kwenye mambo anataka anaingishwa. Yani kuna watu wamekuja kwa mdogo wa fulani, wanajifanya wanampenda, wanajifanya ni wazuri, lakini lengo lao wanataka wamharibie. So kuna mambo itasababisha asiingie tena 2027. Na mwingine ataingia, ndio nikwambia mama anakuja kuja. Haleluya. Mama anakuja kuja. Hiyo itapingwa na mtu. Mama anakuja kuja, anaenda kuwa sasa next pale. Lakini huyu atakuja kufanikiwa baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Sikiza kwa makini. Wakati wote hakuna maisha ya mtu imewekwa kufanikiwa kivyake. Maisha ya mtu imeunganishwa na watu. Utafanikiwa kwa sababu unaweza ukafanikiwa kwa sababu ya mtu fulani. Watu wanaweza wakamdharau, lakini ukafanikiwa. Mungu amekusudia ufanikiwe kwa ajili yake. Tuko pamoja? By the way, mfano mdogo, unaona nazungumza mafumbo, unielewe. Mdogo wa fulani hakuwa hakae penye yuko, haikuwa nafasi yake. Kilichosababisha akae hapo ni mke wake ambaye ni pastor, ni mchungaji. Huyo ndio alisababisha akalie kwenye yuko. Ndio sababu sasa Mungu alipendezwa ambariki huyu mchungaji mama ili kwamba mzee wake akalia pale. Lakini sasa mapenzi ya Mungu inaenda, Mungu ameshafanya kazi yake. Sasa huyu mdogo wake atatoka, lakini haina maana Mungu kamkataa. Mungu anaenda kumfanya mtu mkubwa mbeleni. Si kama tunapata points. Jojo, sikianga hii maneno. Kama utaingia ukafanya maneno utaharibu. Si hataki, unataka kuwa mtu mzuri. Hata ukienda hapo waanze kushika kanji, kumbuka kule ulitoka. Usianze kutuonea fio sasa. Tangaza msimamo. Hebu sikiza, nakupa advice. Viongozi wa leo, wewe usiwe mtu wa kurandaranda makanisa. Hata kiongozi anaweza enda kwa msikiti kakaa. Tangaza tu msimamo, waambie I have my church. Penye nimetokea. So kama nimekuja hapa kwenu mliniita, nimekuja either mliniita tufanye kitu fulani ama nimekuja kuwatembelea, lakini kuna my main church. Watambulishe. Uje kuna watu wanakaa tu. Kesho unamuona amevaa kilemba. Kesho unamuona amevalishwa na wasee makofia hivi na mikia mikia hivi. Leo amevaa hivi. Waambie hata ona, nimewaheshimu mkanifanyia hivi, lakini waambieni hii nimekuja hapa kwa Waroma, lakini mimi sio hivyo. Haleluya. Usijichanganye. Hadi sasa unaweza enda kuabudu huku, kesho nyingine umeenda kuabudu huku, kesho nyingine umeenda kuabudu huku. Utakaa kama mtoto asiyekuwa na mchungaji. Utakaa mtu aliyepotea. Tangaza msimamo wako. Haleluya. Mumeniita ndio. Kwanza kabisa namshukuru Bwana. Mimi ni wa kanisa fulani, nimelelewa hapo. Na kupitia hata maombi yao niko kama vile mnaniona leo. Haleluya. Uje by the way, hebu nisikilizeni kwa makini. Utakuwa mtu wa ajabu sana, yani utakuwa mtu unayeshangaza. Biblia inasema mtu asiyependa wa kwao ni mbaya sana kuliko itakuwa sana. Yaani itakuwa wewe utakuwa mtu wa ajabu. Wamekualika mchango mahali fulani, ukaenda ukatoa 300,000. Na kanisa lako wamefanya mchango ukaenda 100,000. Yaani utakuwa washangaza. So siku zote my home church, hapo kwenye niko, hapo ndio kipaumbele. So chochote ninakifanya I will consider, nitaweka kwenye mipango yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza, maana nimekuambia uwe hapa pawe clean. Juu si kama nimesema kuna mdogo wa fulani alikaa hapo kwa sababu ya mke wake. Tuko pamoja? So wakati kitu kinafanyika, jiulize swali, nimekaa hapa, Mungu unasema nini? Naelekea pale, Mungu unasema nini? Unaweza ukaona mfano, nitumie mdodo mtoko. Naweza nikaingia mahali kwa sababu ya yule mtoto. Wakaniambia tumekupa tu hii nafasi kwa sababu tumeona mtoto wako anahitaji. Wewe unafikiri kwa nguvu zako? Unafikiri unapendeza sana? Ni kwa sababu mtoto mdogo sana kasababisha kaingia. Haleluya. So unakuwa makini. Uingii kwa sababu unaingia. Unaingia kwa sababu mtu amekusudia. Bwana amekusudia ukue pale. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Haleluya.
Sister Agnes ametumika kwa kusababisha watu fulani kuingia kazi, si ndio? Wangeingia hapo, wangeona hata lango, si ndio? Sasa mkifika hapo mdharau, si lazima wafute kazi, lakini anaweza kuwafuta kazi. Si kama iko clear. Si lazima wafute, lakini anaweza. Hata hataongea, lakini atasema tu ni sawa. Hamna shida. Hiyo peke yake imetosha kuachia kazi, roho safi. Tuko pamoja. Na inakaa hivyo. So kuwa makini mtu wa Mungu. Be sensitive. Kama Mungu atakwambia ukae independent, kubaliana, usimame independent. Maana kama amekwambia utaingia hivyo, haleluya. Siku naona wanaingia hivyo. Yeah. So usiwe mbio ng'ang'ana hata na chama. Kuwa na mbio ya kuomba. Haleluya. Twika, si wewe ndio umetufundisha hapa. Acha masumbufu, mtwike Bwana fadhaa zako. Muombe Bwana, haleluya. Kuomba kuwe kwingi. Kuomba ndio kuwe kwingi. Utaona kile Mungu atafanya. Maongozi ya Mungu yanakuja kwako full. Na yatakupa clear picture. Wewe uone tumeshaanza kufanya, tutakaa hapa, tukae hapa, tutangaze kila kitu. Tumeanza kuona mbali. Hello. Na ufike huko usahau yani. Bana kwa mimi utatushangaza. Hatutaongea sana. Tunasema haina shida. Ni sawa. Ipo siku. Tunataka raundi tu tuwe tofauti, si ndio? Na usingoje tuseme iko ni sawa tu. Usingoje huko. Maana hata wewe mwenyewe unatoa hati hapa kwa watu wao, si ndio? Alafu anza kukuonea few sasa. Yaani mpaka by the way, naomba Mungu sana. Naomba Mungu sana anisaidie siku zote. Hata wakati nitakuwa niko juu nahudumia Kenya mzima na mataifa wengine, nipaki kuwa wakinitafuta wananipata kwa simu mimi. Si sasa simu yangu wanapiga fulani ndiye anachukua, anamwambia pastor leo alikuwa anahitaji, hebu leta appointment. Naweza kuwa nasamhudumia. Haleluya. Mnajua, ona, haina maana Mungu akikuinua lazima kila mtu akupigie simu. Watu watakupigia simu kwa namna unavyofundisha. Ukiaminisha watu kwamba wewe ndio kujibu kutackle kila kitu, wewe ndio kusema, watakuwa nakutafuta usiku na mchana, hata utakufa mapema, maana kulala ni late, kuchoka ni kwingi. Fundisha watu wajue cha kufanya, si ndio? Si ndio Mazi? Yeah. Wewe unataka kufa mapema. Simu inalilia huku, yani wakikupigia simu ni kama kwa wewe unaelewa customer care vile inakuanga. Wanakuambia ngojea kwanza. Masimu, masimu, masimu. Ni kwa sababu tumeambiwa ukitaka kusuluhisha chochote kinahusiana na Safaricom, piga customer care. Sasa wamejaribu jaribu kutuletea wa mitaa ama tutakimbilia huko. Ingebaki tu hata ungepiga simu karibu mwezi mzima ndio wapate. Mungu anisaidie nisiwahi dharau watu. Hata akiniweka kitengo cha pale juu nipaki tu kuwa kawaida kuwahudumia watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ati oh sasa unapiga simu fulani anachukua. Oh sasa mpaka unafika mahali unasema ukitaka kuniona sasa 3,000 na utengeneza muda uje tukae na wewe mezani. No, no, no. No, no, no. Nikishafikia hapo nitakuwa nimeanza kuingia mbaya kabisa. Haleluya. Nibaki tu kwa mtu wa kusaidia watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mstari wa 6. Nataka tumalize, muda umetukataa.
Mstari wa 6 unasema, Bwana akasema,
Yaani Genesis chapter 11 verse 6.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja.
Watu hawa ni nini?
Taifa Na lugha yao ni moja.
Taifa moja. Na lugha yao ni
moja. Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Hebu sikia, Bwana akasema, tazama watu hawa ni nini? Namba 1 ni taifa na lugha yao ni. So shida si taifa, shida si lugha.
Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. So shida si lugha, kuna kitu kinatokea kwenye mioyo yao kinawasukuma kufanya kitu tofauti na vile Mungu amekusudia. Haleluya. Wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. Maana wameshaamua, wameshapata ufahamu mmoja. Manake kama wameshakubaliana kwa ufahamu mmoja, hakuna atakayefanya nini? Hakuna atakayewazuia. Sikia maneno hapa. So issue hapa sio issue ya kujenga mnara. Narudia. Genesis chapter 11 from verse 1 mpaka verse 9 pale. Issue hapa si ya kujenga mnara. Issue si mambo ya mnara. Hebu niwaulize. Ona. Wamesema hawa jamaa mmekusudia kujenga mnara uende wapi? Number 3, wakaambiana haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya na tujijengee nini? Mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Kuna mtu anaweza, hebu nikuulize, hata kama umechanganyikiwa akili, unaweza ukajenga mnara ufike mbinguni? Unaweza? Hebu niwaulize swali. Hata kama bwana hatujaokoka, tuseme hatujaokoka, tukianza kusema mnaonaje? Tunataka tuanze kujenga mnara mpaka ufike mbinguni. Kweli hata hiyo mawazo itaingiana? Si mtu atakuuliza tutaanzaje? Tutajenga kwa taifa la nani? Serikali ikishatuona kitu kimeenda sijui, hebu niulize, ghorofa huwa zinaenda, ghorofa ya mwisho kabisa inaenda ghorofa ngapi? Kama unajua approximate. Ha? Nairobi iko ghorofa yenye inaweza enda ghorofa 50. 50. 50. Uhesabu 1, 2, 3 mpaka 50 juu.
Si rahisi. I think ile iko refu kabisa ni Times Tower.
Times Tower inaweza enda kama ngapi?
Sijai hesabu lakini.
Hebu niwaulize, hata serikali ikiwakuta mmepitisha kiasi itakubali? So obvious issue si mnara, maana huwezi fanya hivyo.
Hata ile siku alikuwa ameongelelea ile Eastleigh walikuwa na ile airbase.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na sijui ni nini walikuwa nayo. So alikuwa anasema Eastleigh wameanza kujenga ghorofa kubwa sana excess. So alikuwa ameongelea akasema hizo ghorofa waanze kuangalia.
Yeah.
Wanaanza kujenga.
Maana wameanza kupitisha kiwango, siangaliwe na mapema. Either sipomolewe au waambie stop, si ndio? Sasa issue si kujenga mnara uenda kufikia Mungu. Si kama tunaelewa. Yaani wakati unasoma Biblia jiulize kwa akili ya kawaida, kweli kabisa hata wewe unaweza ukaweza. Na kawaida hata Kenya hapo utachengea wapi? Na hata mataifa yote, ni taifa gani limeshawahi jenga tu? Wacha tuseme basi tupange tujenge kwa amani tukimwabudu Bwana. Tuseme tunamjengea Mungu nyumba iende juu kabisa, hata itawezekana. Sasa hata kama mko na Mungu still hamwezi kujenga, si ndio? Sasa inamaanisha issue si kujenga nini? Mnara. Tuko pamoja pale. So issue hapa sio issue ya mnara, bali kilichokuwa kinafanyika hapa ni hawa watu walitaka kuabudu miungu mingine. Kilichokuwa kinafanyika hapa, hawa watu walitaka kuabudu miungu mingine. So ukisikia mtu anazungumzia mnara wa Babeli, watu walikuwa wanajenga, jua ndugu, enda ufanye study, kaa chini. Hii ndio tulisema kwa mkesha. Na hii maneno niliwaambianga hapa. Unajua wakati mwingine niliwaambia mkacheka sana. Nikamwambia unaweza fanya maneno watu wakakwambia ulikuwa unafanya hicho kitu. Na si mliona kwa mkesha. Sikitimia hapa hapa. Issue ni walikuwa wanataka kuabudu nini? Ibada ya sanamu. Walikuwa wanataka kuabudu miungu mingine. Walikuwa wanataka kuabudu miungu mingine. So hili sio somo la leo. Mambo ya kuabudu miungu mingine nini sio somo la leo. Kuelezea. Siwezi elezea kwa leo. Lakini issue hapa ilikuwa ni mambo ya ibada. Mnara wa Babeli unahusisha mambo ya ibada.
Si kujenga nyumba physically. Hello. Hello. Mambo ya ibada. So ni issue za uchaguzi. Hapo ndio nataka kuwe makini. Maana naeleza sasa maelezo ya kuandika haya. Ni issue za uchaguzi wao au ni machaguzi, ni uchaguzi wao kwa habari ya ibada. Genesis chapter 11 from verse 1 mpaka 9 pale. Ni machaguzi yao, ni issue kuhusiana na mambo ya ibada. Ni uchaguzi wao. Ni nani ana yani issue hapa ni nani ambaye ana nafasi katika mioyo yao. Hicho ndio Mungu aliangalia. Nafasi kwenye mioyo yao, ni nani ambaye ana usemi? Ni nani ana nguvu? Ni nani anapokea nafasi kwenye mioyo yao? Maana elewa walikuwa hawataki Mungu, wanaenda kufanya ibada kuabudu miungu mingine ambayo ni ibada za sanamu. Matokeo yaliyozunguka mnara wa Babeli ni uasi. Matokeo yaliyozunguka mnara wa Babeli ni uasi wa mwanadamu katika mipaka aliyowekewa na Mungu. Hebu sikia, matokeo yaliyozunguka mnara wa Babeli ni uasi wa mwanadamu katika mipaka aliyowekewa na Mungu. Build wanadamu wote duniani Mungu amewekewa mipaka. Kuna mpaka. Tutakuja kujifunza hicho kitu. Kila mwanadamu. Sakaro, kila mwanadamu amewekewa mipaka. Na huu mipaka hii ama mpaka huu ni shauku ambayo mwanadamu amewekewa kuelekea Mungu. Ndio sababu hata wanaoitwa watu wa mataifa ambao walikuwa wanaabudu miungu, kuna vitu wangevifanya na kuna vitu wenyewe wangeona hiki si sawa. Yaani hasia na Mungu, kuna kitu, kuna shauku inamsukuma kuelekea kwenye Mungu yuko. Ndio nikakusia kidogo, kila mwanadamu ako wired. Injili ikihubiriwa, hicho kitu kinahusiana na injili, kinaanza kumsukuma kuelekea injili, unless afanye moyo wake kuwa mgumu. Tuko pamoja? Haleluya. Ona, ona, niangalieni hapa. Watoto mmeanza kazi gani tena? Nisikizeni. Mjamaliza ibada mmeanza nini? Ona, kila mwanadamu amewekewa shauku ya kumtaka Mungu. Ndio sababu hata asiye na Mungu, wakati hebu chukulia hatari imekuja, utasikia anataja Mungu na wakati hana Mungu mwenyewe. Sasa ona, hiyo shauku ambayo inamsukuma kuelekea Mungu, ukiitumia vibaya ile shauku aliyoiweka Mungu, ndio sababu unajikuta unatafuta miungu mingine. Unaanza kuabudu sanamu. Unatumia hiyo shauku vibaya badala ungeitumia kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Sasa hawa, ona, hebu niwaulize, kutafuta Mungu ni vibaya? Kutafuta Mungu si vibaya, si ndio? Paulo anasema wanamtafuta Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa. Maana hebu niulize, hujui Mungu, nataka kumjua Mungu zaidi, si ndio? It's not wrong. Watu wa mnara wa Babeli, number 1, Mungu ameweka shauku ndani yao ya kutaka Mungu, lakini wametumia hiyo shauku kutafuta miungu, kufanya kazi nyingine, kuabudu ibada za sanamu. Mungu ako na wivu sana pale. Wivu wa Mungu si negative, is positive. Mungu anawaonea wivu vile wanaenda kupotea. Ndio sababu anajaribu awasaidie warudi kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo shauku, so hawa walivuka mipaka ya Mungu ameweka ndani yao. Walivuka mipaka aliyoweka Mungu ndani yao. So na hii yote ni ufahamu wake ama ni ufahamu wao au ni matokeo ya ufahamu wao. Nirudie wapi? Matokeo yaliyozunguka mnara wa Babeli ni uasi wa mwanadamu katika mipaka aliyowekewa na Mungu. Ile shauku. Yaani hata kama mwanadamu hajaokoka, ndio sababu nimewaambia kitu hapa. Umetekwa na majambazi Joshua. Wengine wanasema tumuue. Lakini mwingine ile shauku. Hebu niulize, yule anasema hapana, tumwachilie, tusimuue. Ni nani anaongea? Hebu niwaulize swali. Shetani alikuja kufanya nini? Anaweza kukuspare hata sekunde. So kama hao wanasema bwana chinja bwana, hebu dima yeye bunduki. Hapo ngoja ngoja kwanza. Si vizuri kuua. Huyu ndugu ako ana maneno. Chukueni kile mnachukua, lakini tufanye nini? Wewe unaona shetani ama Mungu? Mungu. Manake huyu anayeongea ametumia cha Mungu. Maana kila mwanadamu duniani kuna kitu amewekewa ndani yake cha Mungu kiko ndani yake. Mungu amemwekea shauku ya kumtafuta Mungu, ingawaje ni kwa kupapasa. Haleluya. Kila mwanadamu ana shauku, hata kama anatafuta kwa kupapasa papasa, katika hali ya kutafuta atakutana na kila ambacho ni cha Mungu cha kweli, hatazaliwa mara ya pili. Haleluya. Ndio sababu Paul akienda Athene, mji umejaa sanamu. Paulo hakuwakemea akamwambia mnaabudu sanamu kwa nini? Nyinyi mtakufa. No, alienda kwenye kini chenyewe, alienda kwenye mahali ngome ya sanamu. Alipokuwa anawafundisha, Paulo anamaanisha kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yenu, lakini hamkitumii ipasavyo. Mnatumia hicho kitu kuabudu vitu visivyo. Haleluya. Mnafanya ibada ambayo si ibada ya Mungu. Mnamtafuta Mungu lakini mnamtafuta kwa njia isiyo stahili. Haleluya. Aliwafundisha. Tuko pamoja.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Amen.
Sasa tumesema ni shida ilikuwa kwenye ufahamu wao. So hili neno Lot, kuna neno, hebu soma mstari wa 8 na 9. Mwanzo 11:8 na 9.
8 inasema, basi Bwana akawatawanya kutoka huko.
Kuna neno Bwana. King James ametumia neno gani? The Lord. Ndio hilo Bwana. Hata mstari wa 9, ndipo Bwana alipoichafua LUGHA. Alafu anasema kutoka huko Bwana akawatawanya. Kuna neno Bwana Bwana, si ndio? Hili neno Lot. Kuna neno Lot. Hili neno Lot Bwana. Kwenye yani neno Lot Bwana katika mstari wa 8 na wa 9, hili neno limetumika katika kile Mungu hakuhusika. Hiyo ndio unaweza andika is a point. Neno Bwana, Bwana, hii Bwana Bwana zimetajwa hapa kwenye mstari wa 8 na 9. Hili neno limetumika katika kile ambacho hakuhusika Mungu. Namna limetumika, yani limetumika kwa namna ambavyo haina maana Mungu alihusika. Limetumika kwa namna kwamba Mungu hajahusika katika hilo. Yaani si Mungu aliyetawanya watu. Si Mungu aliyetawanya watu. Kumbuka 1 Corinthians chapter 14:33, Mungu si Mungu wa machafuko. Maana si Mungu aliwatawanya. Mungu si nini? Mwanzilishi wa machafuko. Mungu si mwanzilishi wa machafuko. Na hii kusaidia kujua Mungu si aliyewatawanya wala si Mungu aliyechafua LUGHA. Sio kazi ya Mungu kuchafua LUGHA. Si kazi ya Mungu. Mungu si Mungu wa machafuko. Neno nataka tumalize wapi sasa? Hebu nisome 1 Corinthians chapter 14 verse 30. Hebu ama turudi wapi? Hebu tusome 1 Corinthians chapter 14:33.
Nataka hilo neno confusion.
Nasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko.
King James inatumia neno gani?
God is not the author of confusion.
Nataka neno confusion. Neno confusion kwa Kigiriki ni neno akatastasia. Akatastasia. Neno confusion. Akatastasia. A K A T T ile kamsalaba kale. Alafu A S T kamsalaba A S I A. A K A T A S T A S I A. A K A T A S T A S I A. Soma. Soma. Akatastasia ndio neno confusion kwa Kigiriki. Yaani kwa Kigiriki ni akatastasia, eh? Linamaanisha kuleta fujo. Kuleta fujo. So number one, Mungu si Mungu wa nini? Wa fujo. Ni kuleta furuku. Mungu si Mungu wa kuleta nini? Furuku. Kwa Kizungu ni disturbance ama instability. Disturbance, instability, a state of disorder. Hilo neno limetumika pia. Hebu soma Luke chapter 21 verse 9. Limetumika hapo pia. Luke chapter 21 verse 9. Anaona nataka niachie hapo. Hii tutaendelea tukicha bwana. Tutakuwa na part 1G. Naona wacha tuachie tu hapo maana tutaelezea tukiwa na fresh mind. Tuachie tu hapo. So we malisi kwenye kitabu chako andika Luke chapter 21 verse 9, utakumbukia hapo. Sasa ile nitasema unakumbuka kwenye tuliachia, utaenda tu hapo direct. So andika kwenye kitabu chako Luke chapter 21 verse 9. Tutakuwa tunaelezea. Mambo imekuwa mengi bwana. Muda nao unatukimbishaka kama nini. So Baba anatukuzwa kabisa. Lakini so tumechambua kidogo mambo ya mnara wa Babeli, ni mambo kuhusiana na ibada. So kuhusiana na ufahamu wao wanavyoelewa, ufahamu wao ulikuwa nje ya kile ambacho Mungu anakusudia wangekuwa wanakifanya. Haleluya. So tutaendelea kuchambua mpaka hapo. Unajua tukimaliza kuchambua hapo ndio tunaenda kuelewa lugha ilianzia wapi. Ama hizo lugha nyingi nyingi zilitoka, zilikuja kujaje. Haleluya. Maana si watu wanasema Mungu ndio mwanzilishi wa lugha. So Mungu ndio alileta mother Luhya. Hebu niwaulize, Mungu ndiye alileta Kiswahili? Haujawahi kaa chini ukajiuliza hii maswali? Ati Kijaluo tu kabisa Mungu akawapatia nyinyi ongeeni. Hapana. Ati Mungu wa Israeli. Unajua lugha zinatokana na wanadamu wenyewe. Hebu sahi, si kuna wale wanaitwa Rastafari, wale wa Wajackoyah. Yeah, wanakuwa na lugha zao. Hebu si kuna Sheng. Mungu ndiye alileta hiyo. Hiyo si lugha. Si ni lugha. Unajua vijana wakikaa ukianza kuongea Sheng ukiwa hapo mpaka unasikia wanaweza ongea lugha zingine mpaka wewe muelewi.
Naga sembeteng.
Kuna mseme teng. Nasikia tuna Simu niambieko.
Shembete.
Mseme?
Kuna sembe tema nini tini nini?
Msimbi ting. Unajua simu wanahitaji, nimesahau. Kuna vile siku hizi simu inaitwa. Kumbe nyinyi mimi hata nawapita bana. Simu kuna tenje anaweza kuwa anazungumzia simu, kuna jina lingine nimesikia. Kuna kioo.
Menje.
Tenje ya kuna jina lingine.
Me. Kuna tenje menje yote.
Kuna jina lingine tena zaidi. Hilo ndio jina linafuma sana kwa simu. Hiyo ndio linafuma sana. Unajua hawa wakipatana wanaweza ongea tu hiyo lugha na wanaelewana. Unasikia mtu anakuja kwenye mtu ananunua masimu ya second hand. Anamwambia niko na tenje hapa. Sasa wewe unaangalia hajashika kitu, tenje sasa ndio nini? Kumbe ana simu. So unataka uniambia Mungu ndio hiyo ni lugha yao. So si Mungu analeta hizo lugha. Haleluya.
Tusimame. Tutajifunza mbeleni. Kutokea hapo utaelewa lugha zilitokea wapi. Sasa ona sitakalo. Tukishaelewa hizi lugha zetu hizi za kawaida kwenye zilitokea, sasa wakati tunakuja kutaja tongues, ndimi, utaelewa kumbe sasa ndimi ni tofauti kabisa. Maana si lugha kama za hazikuanzilishwa na wanadamu. Ni ishara ambayo mwanadamu amepewa na Mungu. Haleluya. It's a spiritual. Yani ni lugha ya rohoni. Ni lugha ya rohoni. Huwezi buni. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi fanya nini? Huwezi kuibuni. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Oh, okay, sawa. Okay, sawa.